Unajichekesha chekesha wewe, muda gani nimekaa na kusikilizia wewe? Mniachie kwanza. Wewe muda gani nimekaa na kusikilizia wewe? Mimi na michongo yangu kibao kwa wanangu wanatwanga twanga simu muda wote na kusikilizia wewe. Hem, kausha kwanza. Wewe sikiliza, wewe sema kwanza, nenda kwenye pointi. Mimi na michongo yangu kibao.
Ima, mi kuna kitu nataka nikwambie.
Na hela, mazingira yameenda hivi, yani ndingili sina 10 hapa ninavyokuambia. Ndio kwanza nataka nikaforce, sijui kitu gani wewe sanuka.
So hivyo, yani kuna kitu tu.
Kitu gani si ufunguke, mbona unajing'ata-ng'ata?
Yani Ima mwenzako, sijui nianzie wapi, yani hata nashindwa nianzie wapi.
Sasa umesikia?
Eh?
Rudi hadi pale. Ushaona? Afu uanze tena.
Ima bwana, sio hivyo, mbona uko hivyo wewe? Mbona muda mwingine unakopa huko romantic, una miasira hasira. Mi siongelea habari hizo, sijui za kwenda huko kurudi. Mi nina mimba mwenzio.
Kwa hiyo una mimba hapo.
Eh.
Si mimba si ya kwako au?
Sasa Ima, ndio mimba ipo tumboni mwangu. Hata wewe unavyofikiria mi nikamwambie nani? Zaidi ya kukuambia wewe mpenzi wangu, mi nikamwambie nani Ima?
Nenda kaombe baba yako, kaambie na bi mkubwa wako mazingira yako uliokuwa nao unakuja kunisanulia mimi bwana, una mimba, una mimba. Afu ndio kitu hicho nipanga kumbe hicho au?
Sawa Ima, mimi ndio nina wazazi na ndugu jamaa marafiki, lakini wewe ndio mwenye kitu chako Ima.
Kitu changu? Wewe mimi na kitu gani kwako wewe? Kila mtu ana kitu chake, usilete michongo kama hiyo, unakuja unaleta mazingira kama hayo, kitu chako, kitu chako, kitu changu unakijua bana wewe. Hebu jiangalie wewe, sikiliza, hiyo michongo usiniletee siku nyingine kwanza, usiniletee michongo kama hiyo, unakuja hapo unaambia sijui eti mazingira yako una mimba, sijui mimba kwako wewe. Ushaona wewe, niachie kwanza mimba kwako, usiniletee michongo kama hiyo.
Ima, Ima,
Oya, akili zangu unazijua, zimepimwa kwenye kisoda. Hiyo mimba kwako wewe.
Ima.
Oya wewe.